SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Katika pitapita zangu kwenye mitandao ya kijamii nikaingia Instagram na nikakutana na post ambayo ni screenshot kutokea kwenye mtandao wa Swahili Times, mtandao huu ambao uliandika mwanamuziki Prezzo kutokea Kenya amelazwa katika hospitali ya Karen baada ya kunywesha dawa na kukabwa na wanawake watatu. Inasemekana alipewa cocaine na Viagra kabla ya kukumbwa na mkasa huo akiwa hajitambui. Jeshi la polisi linashikilia wanawake watatu kwa ajili ya mahojiano, ambapo screenshot hiyo ilipostiwa na page ya Amberlulu. Amberlulu alishaikuwa mpenzi wa Prezzo, so tuseme ni ex wake, na kusindikizia na caption hivi, ninachokiona ni kweli au, alafu akaweka viemoji vya kushangaa kisha akamalizia kwa kuandika Mungu wangu. Sasa wakati story hizo hapo zinaendelea kwa ukubwa zaidi na kuwa kubwa zaidi kwenye mitandao mbalimbali, ukitemana na Instagram peke yake, Prezzo ameamua kutumia pia ukurasa wake wa Instagram akienda live kwa kukanusha taarifa hizo. Rapa kutokea Kenya Prezzo amekanusha taarifa za kukimbizwa hospitali na kulazwa baada ya kukabwa na wanawake watatu hotelini. Vyanzo vya habari nchini Kenya ambavyo viliandika kwamba Prezzo amelazwa katika hospitali ya Karen mara baada ya kuchanganyiwa madawa ya aina ya cocaine na Viagra na kulewa kisha kukabwa na wanawake watatu katika chumba cha hotel. So Prezzo ametumia ukurasa huu hapo kwa kujirekod na kufunguka. Haya hapa, msikilize kisha subscribe YouTube channel yetu ili kuendelea kuwa up to date. Alafu tembea na sisi kipande cha Instagram na Facebook tunatumia SamMisago, but Twitter tunatumia SamMisago TV.
So, I'm on live right now. There's a story going on about me. I just want everybody, first and foremost, thanks to everybody who called me for their well wishes. Thank you very much. That goes to show that you love me and you care about me. Now, number two, I'm not in hospital. Whatever stories that I put out there about me, they're false info. I'm alive and kicking. And yes, I know I'm Prezzo. And I know they got to make stories just to create traffic on their blogs. But at the end of the day, I'm going to get to the bottom of this. I guarantee you, I assure you. Only thing is, I wish they would talk about the Rolex on my hand.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.